Karibu sana hapa na kukumbusha kusubscribe kama ni mara ya kwanza, bonyeza hilo neno subscribe hapo na utabarikiwa. Hivi unajua maana ya kuota ndoto unazini kwenye ndoto au unafanya mapenzi? Hii ni ndoto ambayo watu wengi wanaiota sana. Na kwa sababu gani? Kwa sababu adui amevamia ndoa za watu wengi. Sasa leo nataka nikwambie maana yake. Ukiota ndoto unafanya mapenzi, okay? Haijalishi yule mtu unamjua au humjui kwenye ndoto, hiyo ni alama ya jini mahaba, spiritual husband au wife. Yaani ni mwanaume au mwanamke ambaye mmeoana kwenye ulimwengu wa roho. Anaweza akaja wa jinsia moja au wa jinsia tofauti. Unaweza kuwa mwanamke akaja wa kike kama mwanamke, lakini ana sehemu za siri za kiume. Hizo zote zinamaanisha nini? Hiyo yote inamaanisha jini mahaba. Na jini mahaba linafanyaga kazi ipi? Ya kuhakikisha linaharibu ndoa yako. Kwa sababu ngoja nikwambie, unajua ukiwaiwa kwenye ulimwengu wa roho, hakuna ambacho kinaweza kikawa na matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Yaani ni hivi, ili upate matokeo kwenye ulimwengu wa mwili inahitajika nguvu ya kiroho. Maana yake ni maombi peke yake. Huwezi ukaenda upewe sijui maji, sijui uende kwa mganga, sijui akakuchanje chale. My friend, mganga na jini mahaba ni kitu kimoja, kwa sababu mganga anafanya kazi kwenye ufalme wa shetani na jini mahaba ni mfanyakazi pia kwenye ufalme huo huo. Tumeelewana mpaka hapo? Na kuna wakati mwingine unaweza ukaota, kwa sababu nataka nikuelekeze kitu, unaweza ukaota kama unahitaji kutoka kwenye hili tatizo, unaweza ukanitafuta kwenye 0627945434 tukaomba. Na kuna maombi pia special kwa ajili ya kuvunja jini mahaba yapo hapa YouTube, unaweza ukaandika tu maombi ya kuvunja jini mahaba by Frank Bwenge. Sasa in short ni kwamba unaweza pia muda mwingine ukaota unavalishwa pete, sawa. Unaweza ukaota unajifungua, unanyonyesha. Hizo zote ni stages za hili jini mahaba, kwa sababu lipo kwenye ulimwengu wa roho. Likikuoa linakuwa limekuoa kama kwenye ulimwengu wa mwili. Yaani kama ambavyo watu wanafunga ndoa, wanavalishana pete, wanakuja wanabeba mimba, unajifungua, unanyonyesha. Kwenye hayo mahusiano mnakuwa mnafanya mapenzi, ndivyo na menyewe yanakuwa yanaishi na wewe. So wewe utakuwa unaona huku duniani huna mme, lakini kumbe una mume kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mwanaume mwingine akija akiwa anakuhitaji, mnaweza mkashangaa mnaachana bila sababu, kwa sababu tayari umeolewa kule. So lazima utenganishwe na hili roho. Njia rahisi ya kutenganishwa ni kumkaribia Mungu, kukaribia msalaba kupitia maombi ambayo tayari na wewe lazima uwe na imani sasa. Kuwa na imani ni kumjua Mungu. Amen. So karibu sana kwenye mafundisho yetu. Tuna mafundisho mazuri sana kupitia WhatsApp na ni bure kabisa. Mungu akubariki.